Wizara ya Afya imeonya kwamba kutakuwa na ongezeko la magonjwa yanayosababishwa na maji chafu humu nchini wakati mvua ya El-Nino itakaponyesha kuanzia mwezi Oktoba. Ili kudhibiti hali hii, Wizara ya Afya imeanza kuweka mikakati mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuhamasisha umma pamoja na kutambua maeneo yatakayoshuhudia mafuriko. Kulingana na udadisi wa kituo cha ICPAK, taifa litashuhudia mvua kubwa hapa kuwa iliyoshuhudiwa wakati wa El-Nino mwaka 1997 na 2006.
We have El-Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. Therefore, we need to look out for those things that need to reduce the diseases that make us go to hospital more often.
So huu utakuwa ni mtandao ambao tutaweka pamoja vijiji, tutaweka pamoja zahanati, tutaweka pamoja vituo vyetu vya afya ili viweze kufanya kazi pamoja, ili ziweze kutoa huduma kwa bora, ili wale wauguzi wetu waweze kushirikiana wote, ili wasifanye kazi wakiwa peke yao peke yao. Na tumeona kwamba wakiwa pamoja, wakifanya kazi pamoja, hizi sehemu tofauti tofauti, kuanzia sehemu ya kwanza ambayo ni ya jamii, sehemu ya pili ambayo nimesema zahanati na vituo vyetu vya afya, vikifanya kazi pamoja, tunaweza kutoa huduma zaidi kwa watu. Watu wataweza kuelewa ni vituo vyetu vya afya vyetu viko na huduma ipi, huduma gani inaweza kutolewa pale, ili tuweze kuwatuma rufaa mahali inatakikana, ili wapate ile huduma inatakikana.
Bila shaka huyo